Dhamana. Kwa hiyo hilo nilisema tulifikishe. Sasa kwa sababu hii ni klabu na tunaacha vitu vingi kusema kweli.
Yeah.
Nyie mnatoka majumbani, wengine mna simu, mna mabegi, mna nini, tunaacha hapa. Sasa isije watu tunaacha tunakimbia, kumbe mtu anaiba. Hatuna tabia sisi ya udokozi.
Kweli.
Udokozi hatuna. Tunapendana, tunaishi kama familia. Umeelewa bwana? Kama
Familia.
kwa hiyo hili ningesema niwafikishie, sisi tukachukua uamuzi wa kumsimamisha kwanza. Uamuzi wa kumsimamisha, na uamuzi uliofuatia mwenyekiti sasa anautangaza baada ya uamuzi huo. Wa mwisho kabisa ni nafasi sasa ya uongozi wa juu, chairman yeye anaitangaza.
Mwenyekiti.
Karibu sana chairman.
Hii haina msamaha, sijui hata afanye nini, aende kwenye klabu nyingine ambayo labda matendo kama hayo wanayapenda. Lakini kwa Wasafi, kwanza ameharibu muonekano wetu wa klabu. Inaonekana sisi kumbe tunakimbia, tunafikiri tuko pamoja, kumbe kuna wengine hapa na malengo yao. Na vile vile ningependa kuwaasa kama kuna mwingine alikuwa na mawazo kama hayo, mimi nasema kabisa aache moja kwa moja. Sisi Wasafi ni wamoja, tunapendana, lakini hiyo haitoi ruhusa kwamba kama mimi wa muda mrefu basi niwe na matendo maovu kwa wenzangu. Nafikiri tumeelewana hapo. Tumeelewana, tumemfukuza kuanzia leo.
Moja.
Hana urafiki na klabu ya Wasafi moja kwa moja, na hatakiwi kuwa na mahusiano na mtu wa Wasafi. Endapo sisi tukakuona, basi sisi tutafanyia kazi.
Uko naye.
Unajua labda mnashirikiana.
Tukiona yeah.
Unajua? Na ukiona amekwenda sehemu wanashirikiana naye, inawezekana wanajuana. Umeelewa? Sisi tukishamjua mtu mwizi hatushirikiani naye. Kwa tunaogopa dhambi ya hapa duniani na ahera.
Na hera.
Sababu wizi umekataa, wizi ni mbaya. Yaani wizi mbaya.
Kweli. Mbaya.
Kidunia ni kosa la jinai, kwa Mwenyezi Mungu pia ni kosa. Sasa unakimbilia wapi? Sasa ukiona mtu amemkumbatia, anasema mimi niko na mwizi, niko naye, basi pengine wanashirikiana.
Yeye ni mwizi pia.
Na yeye ni mwizi, unamhesabu na yeye mwizi.
Mwizi.
Mwizi. Ukimwona popote pale ameshirikiana na watu wengine. Sawa.